Watahiniwa zaidi ya 200 wa mwaka huu kutoka shule sita katika eneo bunge la Mwingi ya Kati huko kaunti ya Kitui huenda wakakosa kufanya mtihani wao wa kitaifa. Shule hizo sita ikiwemo Mwanzele, Kathungu, Ukasi, Sosoma, Iviani na Muwani zipo katika mpaka wa kaunti za Kitui na Tana River, mpaka ambao umekuwa na msururu wa visa vya utovu wa usalama. Mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi amemtaka waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuongeza vyombo vya usalama katika eneo hilo. Aidha, wanafunzi wengi wamesusia kwenda shuleni kwa hofu ya usalama wao baada ya mtu mmoja kuuawa usiku wa kuamkia leo mjini Kitui.
2022 twina na kwa Riana.
Kila mundu amanza utongoi na amanza mundu utonywa mutethya.
Kwingineko, naibu kamishna wa kaunti ya Kajiado Charles Wambugu ametoa onyo kwa wale ambao wamepanga njama ya kutatiza shughuli ya matayarisho ya mitihani ya kitaifa. Wambugu ni radhi aliwahakikishia wazazi na wanafunzi kuwa usalama utaimarishwa wakati wote mtihani utakapokuwa ukiendelea. Haya yanajiri muda mfupi tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa onyo kali kwa wale ambao wamepanga njama za udanganyifu katika mtihani huu.
Maneno haitakuwa kama kawaida. Kama wewe mahali popote uko na nia ya kuiba hii mtihani ama kudanganya wazazi na wanafunzi, muwauzie mitihani ambayo ni fake, sisi tutakuwa na wewe. Kuna maafisa wa kutosha wa kuweza kuchunga hii mitihani kutoka kwa container mpaka isafirishwe kwa centers. Kwa hivyo tungetaka kuhakikishia wazazi na watoto katika sub county ya Kajiado, Kajiado ya Kati, ya kwamba sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba wamefanya mtihani kwa mazingira ambayo ni ya amani.